Zetu wako kwenye Ramazan Karim, mambo ndo wanakwenda kama hivi. Target ilikuwa tupate alama 3 na magoli ya twist 1 2 sawa, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametujalia, tumepata goli 6 kwa tairi, goli 6 kwa ai.
Ndio.
Na ili ukitaka kujua kwamba goli 6 si mchezo mchezo, wewe jiulize tu timu yako, je, haijawahi kufungwa goli 6 bila na Simba Sports?
Ndio.
Kama ukishaona timu yako haijawahi kufungwa goli 6 bila na Simba Sports, ndio usijadili goli 6. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi sana sana. Siku zote nahesabu mipasi. Leo nimehesabu mipasi nikaona mara milioni 900 na ngapi.
Hebu tupe idadi ya mipasi kwanza.
Mwishoni namaliza, nimekuja kukuta mwishoni pasi bilioni 1.5. Nikasema toba ilahi.
Acha bwana.
Kisa nini?
Bilioni leo.
Bilioni leo zimefika na nusu. Nikaona hii tena imekwenda kuna vile.
Siku zote unaishia 900, leo bilioni.
Bilioni kutokana na nini? Kuuliza sana sana, nikamwambia kocha wao kaingia kwenye mfumo, Meki kaingia kwenye mfumo, Meki kaingia katika mtumbo wa vibwengo, ndio yale aliyowakuta.
Mfumo.
Napongeza sana technical bench, napongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana wana Simba, nawapongeza sana viongozi wangu. Dua zetu za wana Simba wote ndio hizo ambazo zilizotufikisha hapa. Nimefurahi sana. Dodoma Jiji, mfumo wa Pep Misi umewakataa, au wasomi wala hujawaelewa. Na kama kawaida yetu leo tumepiga pila zuku mserebende.
Hilo pila gani hilo? Hebu litafsiri vizuri pasi milioni.
Zuku mserebende kwa yule ambaye alielewi, kila mchezaji muda wote pila anapouona anaufuata, wanasaidiana muda wote, na wachezaji wote katika zile BB zote lazima ziwe kwa wakati mmoja.
Ndio.
Ball balance, ball technical, ball brain, ball food, ball position, yani vitu vyote BB zile zote zitimie kwa wakati mmoja.
Pole position. Lazima ziwe nazo.
Yani ukiona mwenzako ana mpira wewe tayari ushautaka haraka, unakimbiza nao.
Hebu tumuongelee Kibisawala kidogo.
Drill machine hiyo achana, weka mbali na familia yako.
Acha bwana, mshaita drill kwa wakati kama huu.
Drill machine, yani mimi mwezi huu hapa Kwaresma, yule aliyomleta dhambi zake zote za Kwaresma na nini nazichukua mimi, afu Mungu atajua mwenyewe ananisaidia vipi.
Acha bwana.
Bro, nachotaka kuambia wana Simba, drill machine Kibisawala Elie Mpanzu mutu ya Kongo, tangu amekuja ndani ya Simba Sports timu imechange, timu imebadilika sana bro. Nimefarijika sana sana. Nimemwona kipa wa Dodoma Jiji huyo, kama mzalamu wa Simba nikasema leo huyu lazima atazalilika tu. Ndio haya yaliyotokea.
Chuma sita.
Nimefarijika, nimefurahi sana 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 ndugu yangu.
Watu wanasema Kibu Denis hakupaswa kupewa man of the match, wangempa hata Mpanzu kidogo ili mambo yawe sawa sawa.
Unaangalia akatoa assist ngapi? Unajua hao wanaandaa ligi kama hii, bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, hasa bodi ya ligi mimi nawapongeza sana kwa hicho ambacho tunachokiona.
Ndio.
Ujue wao kuna vitu ambavyo unaviona. Nimeangalia pale zimekula nguzo kadhaa, jinsi alivyokuwa na mpira. Mimi nachotaka nikwambie bro, Kibu Denis akicheza mpira wewe mfuatilie. Anawapa tabu sana baadhi ya wachezaji. Hawa Dodoma sio kwamba labda wana timu labda kuokoteza. Wapo watu nao wana uwezo, na japo kwamba waliahidiwa kwamba sare milioni 40. Yaani habari zao tunazo, zetu sisi hawana.
Kumbe milioni 40. Nani?
Yaani habari zao sisi tunazo. Sare milioni 40 wangeshinda walikuwa wanachukua 60. Habari zao tunazo. Sio kwamba labda wamekataa hizo hela.
Huyo bosi wa Dodoma au nani kwa 40?
Hiyo sijajua, watajua wenyewe. Yamewakuta aliwakuta. Nachotaka tu kuambia wana Simba kwamba timu yetu na jinsi inavyokwenda, na hasa walioandaa mashindano kama haya. Kwanza napongeza sana bodi ya ligi, napongeza TFF.
Ndio.
Kibu Denis ameonyesha kuna vitu alivyofanya. Ile gonga gonga, ile ngoma kugonga gonga nini nondo ile, na zile assist alizotoa na jinsi alivyocheza leo mpira ameonyesha ubora hali ya juu, na kama leo ulivyomuona kwamba nimejikosha. Kwa hiyo kama mimi sikuona makosa yanayo, nimefarijika, nimefurahi sana kakaangu. Kwa hiyo sio ni makosa yao. Wao ndio wanajua nani wampe, nani wasimpe. Kwa mengine yote tuachie wao waendelee. Unajua mchezo wa mpira una mfumo wake. Na wapongeza waliompa zawadi B2 bomba. Unajua ile silaha B2 bomba?
Hilo kidogo lanipa changamoto.
Huyo ndo Kibu Denis. Yaani B2 bomba hata ukigugo utakuja kukutana naye. Unajua yule ndege B2 bomba.
B2 bomba.
B2 bomba.
2 bomba.
Yaani kuna ndege fulani, unajua yule popo? Kuna ndege fulani hivi silaha moja ya Kiamerika ambaye satellite yote haikamati. Ndio Kibu Denis. Anakupiga anaondoka, wewe unajua anaondoka muda gani?
Anaondoka. Bana.
Bro.
Kimataifa tu.
Pasi milioni hizi goli alizofunga Kibu Denis leo zilikuwa zinaenda kumkuta mtani, lakini mkazieka ili asije azitumie mechi na Dodoma Jiji.
Hapana, mchezo wa mpira huko hivyo bro. Fadlu Davids kila mechi anakwenda na formula yake. Na mtani alikuwa na formula yake. Ndio maana alitaka ingie pale mazoezini, afunguliwe geti, aandae mfumo wa kucheza na mtani. Bro, speed iliyopigika leo hapa. Speed iliyopigika leo hapa. Ukimwangalia Drill Machine Elie Mpanzu, ile speed yake tu binafsi.
Taki kupata tabu. Unajiuliza hivyo ile Mpanzu speed aliyopiga leo pale kwa upande wa watani anaenda kukabwa na nani?
Drill machine.
Yaani vitu vingine unatakiwa hata unajua bro, vitu vingine unatakiwa hata kuumiza sana kichwa.
Sasa kama
Wote sisi mchezo wa mpira wote tunaufuatilia. Hivyo ukimwangalia Elie Mpanzu au ukimwangalia Mkwala jinsi moto aliokuwa nao tangu tumetoka kule Arusha akaondoka na mpira na Coast. Si mchezo mchezo ujue. Kuna vitu ambavyo timu yangu ya Simba Sports vingi sana vimebadilika. Timu imebadilika sana. Na ukiangalia kocha tuliompata kwa kweli ameibadilisha timu yetu yote, inacheza ule mpira ambao unaotakiwa, mpira wa kisasa zaidi. Hata wale Almasi, mfumo tunaocheza leo sio kwamba tutaenda kucheza na huu pale, tunaenda kuongeza kidogo mbele yake, mbele ya safari. Ingekuwa ni aibu, ingekuwa na fedhea timu hii icheze mashindano yote ya kimataifa ije itusumbue Simba Sports, ingekuwa katuni na comedy kakaangu.